Nisikilize blaza, namhitaji mke wangu, nimefuata mke wangu. Oya, hivi unajua maumivu ya mapenzi? Unajua yanavyouma? Sasa kabla sija kufanya kitu kibaya au kutenganisha mwili wako, basi naomba unitolee huko ndani kwa amani na kistaarabu.
Nisikilize wewe, sawa? Siku zote mwanaume mwenye busara na mwenye upendo wa dhati hawezi kwenda kwa mwanamke na panga kama hivyo.
Siku zote kuambia mapenzi ni vita. Blaza, hii ni vita ambayo umeianzisha. Yaani hamna yoyote ambaye anaweza kuingilia. Hakuna diwani wala katibu wala sio mwenyekiti wa mtaa. Tunamalizana mimi na wewe.
Iko unachokizungumza wewe ilihitajika nizungumze mimi, kwa sababu huyu mwanamke mimi ndo wa kwanza kuwa naye, sio wewe. Una mamlaka gani ya kuzungumza hayo maneno?
Alikuwa wa kwako? Alikuwa wa kwako kipindi gani? Mbona hukumtunza? Mbona wala hukumjali? Leo hii kisa amenona ndo anajifanya ni wa kwako.
Sasa kama wewe kweli mwanaume, nipige na hilo panga, halafu uone serikali itakavyochukua mkondo wake.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Tena ukiwa na panga?
Chaku, nakupenda. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Na kama kuna sehemu ambayo ni mimi nimekukosea, ni bora ungeniambia kuliko kuumiza hisia zangu, kuliko kuninyanyasa. Leo hii nakuwa mpumbavu, mtaa mzima wanaona mimi kama chizi kwa sababu yako wewe. Na kama ulikuja kwangu kwa sababu kuniridhisha, ungeniambia, nisingekuweka moyoni. Chaku, nakupenda. Leo hii ili tumbo tumbo ndo sababu ya kuniacha mimi? Si alikuumiza huyu? Alikutelekeza ukajifanya kama chizi mtaani. Leo hii angalia ulivyo.
Hivi una akili kweli wewe? Unajielewa Lavani? Sasa sikia, mimi na wewe tumeshamalizana. Halafu mimi sikuja kwako kwa sababu nakupenda. Nilikuwa najishikiza tu. Kwa hiyo shida zangu zimeshaisha. Na huyu unayemwona mbele yako hapa ni mume wangu mimi ninayempenda. Kaa mbali na familia yangu. Tena umheshimu. Sio unajiletaleta tu hapa muda wote unaotaka. Rudi ulipotoka.
Alafu nikwambie tu, niheshimu sio hapa tu, niheshimu kokote utakaponiona.
Ondoka babu. Mume wangu, tunaenda tukaendelea na mambo yetu. Achana na huyu mpu.
Oya, oya blaza eh. Kuwa na huruma mwanangu, hiyo chombo yangu blaza hiyo. Usialie bwana. Da. Sema nini? Freshi. Tutakutana mimi na wewe mwanangu. Popote pale nakwambia tutapokutana, ili panga linakuhusu. Mwanaalamu wewe.
Maya. Hivi nataka nikuulize swali. Wewe unanijikuta mimi babu yako, si ndio? Eh? Aya, kilichokuweka nauliza hapo ni nini? Hivi wewe mapenzi mdogo wangu yatakupeleka wapi wewe? Eh? Unakumbuka alikonitoa? Alafu wewe unataka kurudia yale yale ya mwanzo.
Lakini kaka, mi nampenda sana Janu na siwezi kuishi bila yeye, japo kila siku ananiumiza. Moyo wangu ndio umeshamchagua.
Sina mwanaume mwingine zaidi yake.
Na humu ndani sitaki kusikia. Hivi wewe kwanza mapenzi yanakupa nini? Na Janu huyo wewe anakusaidia nini katika maisha yako? Zaidi ya kila siku anakuliza. Kuna siku ambayo umekuja na furaha humu ndani? Zaidi ya kulia tu.
Kaka, nimeshazungumza na nitaendelea kuzungumza. Mimi Janu ndio chaguo langu. Siwezi kuwa mbali naye. Hivyo hata ukiongea kaka, mimi siwezi kukusikiliza kwa sababu moyo wangu umeshamchagua. Yaani nampenda na nampenda kutoka moyoni kaka. Naomba unielewe tu kuhusu hilo.
Sasa basi mimi humu ndani na leo, yani wewe leo ni mara ya mwisho. Na siku nyingine ukisikia nimerudia tena, ni wewe na huyo ngurumbili mwenzio, ninakuvunja wewe na mwenzio hospitali. Sitaki biashara ya mapenzi. Mimi ameshanitesa, unakumbuka amenipeleka jela. Hivyo mbona unataka kusikia humu ndani kuna nini? Mapenzi yanakupa faida gani?
Kaka, kama wewe ulienda jela kwa sababu ya mapenzi, sio mimi. Na mimi pia nina maamuzi yangu. Wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kike. Ni mioyo miwili tofauti hapo. Moyo wangu umeshamchagua. Acha tu nimpende. Acha nifanye maamuzi yangu.
Nimeshakwambia maswala ya Janu, sitaki kusikia.
Jamani, nimekukosea nini? Mimi nakupenda, mimi nakupenda.
Mapenzi matamu ukipata mtu sahihi wa ndoto zako, na sio peke yako. Yupo anayekupenda na anaumia kwa niaba yako. Mpe nafasi anayeumia kwa niaba yako.
Yaani ni bora nimekutana na wewe leo hapa. Mimi nataka nikuulize wewe Janu. Mdogo wangu umempa nini? Yaani wewe kila siku ni mtu wa kumtoa machozi machozi, hayaishi kulia. Kwa nini lakini?
Sasa wewe Msukuma, mbona unaniletea maloloso sikuelewi? Anza salamu, mambo mengine yaendelee, lakini kulupu tu mimi sikuelewi unamaanisha nini?
Kama salamu ingekuwa ni pesa, mimi nadhani kila mtu angekuwa tajiri. Mimi nachokuuliza hapa, umempa nini mdogo wangu cha kumfanya kila siku analia? Au mwenzetu una makende mawili ndio maana kila siku mdogo wangu anajifanya yani kulia kwa kukumbuka makende yako, si ndio?
Alafu wewe maswali ungemuuliza mdogo wako. Kitu gani mimi nilichompatia? Mimi bro, sasa hivi nina maisha yangu. Na simuhitaji tena mdogo wako. Sijui umenielewa hapo?
Kama ungekuwa umtaki mdogo wangu, ni mara 10 mwambie ukweli kwamba mimi sikupendi, sikutaki, kuliko kumfanya mtoto watu analia. Hivi unajua mimi mapenzi yalikonitoa? Labda tu nikwambie kitu ambacho ulikuwa ufahamu. Mimi nayachukia mapenzi kwa sababu mwenye ameshanipeleka jela. Nachukia pale mdogo wangu anapolia machungu na wewe.
Hebu nisikilize, sawa? Kama wewe ndo kakutuma mdogo wako unifate mimi na unieleze huo ujinga wako ambao unanieleza sasa hivi, nenda kamfikishie, mwambie Janu hanitaki au Janu hakutaki na hahitaji mahusiano yoyote na wewe. Mwambie hivyo mdogo wako. Ila kama umekuja kwa niaba ya dada yako, basi sawa, kwa sababu unafanana sana na dada yako.
Unasemaje wewe?
Hujasikia?
Hivi.
We mwanaharamu, kakangu yupo?
Hapana, ametoka mara moja. Kwani kuna tatizo hivi?
Nisikilize mwanaharamu, acha kabisa unachokifanya, kwa sababu tambua unacheza na hisia za mtu.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Maana umekuja hapo umefika tu umeanza kunitukana. Nieleweshe, umenifunga funga tu.
Usichoelewa ni nini hapo? Umalaya tu ndio umekujaa. Mwanamke mzima utosheki na kakaangu. Sasa basi, tutakula sahani moja.
Nashukuru kwa matusi yako hivi. Lakini kama mimi ni malaya, basi sawa. Nisikilize Laki. Wewe bado mtoto sana. Mimi siwezi kujibizana na mbwa kama wewe. Najibizana na mfuga mbwa.
Nimeipenda hiyo. Ila mimi na wewe hatutokuja kuelewana mpaka ukae mbali na yeye. Hujui ninavyoumia. Ninampenda. Naomba utambue hilo.
Jamani. Mbona nashinda kumuelewa mimi huyu? Anampenda nani? Na mimi namuumiza nani? Na vinahusiana nini na yeye?
Maya.
Kumekucha. Wewe tena. Mbona umenitoa huko kwa jazba? Kuna shida gani?
Nyinyi mtanirudisha mimi jela nyinyi. Wewe na mwenzio. Hivyo ni mtoto gani usielewa? Au mpaka nimtoe mtu kichwa ndio ujue namaanisha, si ndio?
Mbona nashindwa kukuelewa? Unamaanisha nini kaka? Maana umekuja na mahasira yako. Niambie kumetokea nini?
Ujue? Sasa nikwambie. Nimekutana na huyo mbwa wako jana. Hivi tunavyoongea yuko hospitali. Mimi sio mchezo mchezo, nimemvunja mguu, sitaki ushamba mimi. Na maanisha nitakapomuona tena nalimvunja kiuno.
Kaka, kwa nini upo hivyo? Amekukosea nini mkaka watu? Unaona ni sifa hiyo tabia yako? Sasa nisikilize. Yaani mimi nampenda na itabaki kuwa hivyo. Hata kama wewe unachukia mapenzi. Lakini si mimi.
Wewe mjinga nini wewe? Hujui kila anachokifanya hapa ni kwa ajili yako? Yaani nakutetea wewe alafu unadirika kunijibu ujinga kweli? Maya, tambua kitu kimoja. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua na alijua mapenzi yalipo. Sio wewe mtoto wa juzi tu hapa.
Hata kama isiwe sababu ya wewe kunipelekesha au kunipangia maisha yangu. Siwezi kukubaliana na wewe. Na kama umemuumiza, mimi nitakuwa adui yako namba moja.
Sasa basi, kuanzia leo humu ndani hakuna kutaka, utabaki humu humu ndani, kunya, kukojoa, kula, kufanyeje, humu humu ndani. Sasa nikuona umetoka humu ndani, ndio utakuja kunijua mimi ni nani. Au unataka nirudi tena jela, si ndio? Toka hapa. Toka nenda ndani. Mimi natamani ungemvunja hata meno mimi. Wewe.
Chako. Ni mara ngapi nakwambia kwamba nakupenda? Kiukweli mimi siwezi kuishi bila wewe. Ona, nakosa furaha. Haya yote kwa sababu yako. Kwani kuna kitu kibaya chochote ambacho mimi nishawahi kukufanyia? Mbona nilikuwa naishi na wewe kwa amani. Na ulikuwa unafanya chochote kile ambacho naona kwa kweli kiko sahihi. Yote yale nilikuwa navumilia kwa sababu ya upendo. Lakini leo nahangaika. Nakosa kula, silali, mtoto wa kiume. Kila saa nahangaika kwa sababu yako. Sawa, kama kuna sehemu yoyote ambayo nimekukosea, naomba unisamehe mama yangu. Mimi ni binadamu ambaye sijakamilika, lakini moyo wangu umebeba mapenzi ya dhati kwako. Naomba unielewe.
Hivi wewe Lavani una akili kweli? Kichwani mwako humo kuna akili? Nishakwambia mara ngapi kwamba mimi sikupendi? Mimi nina mume wangu na nimeamua kurudi kwake rasmi. Mimi nampenda Janu, sikupendi wewe. Kwa hiyo naomba uache kunifuatilia. Tena ukome. Sawa eh? Masaa kuja unanisemesha njiani nakupenda nakupenda. Mimi sijawahi kukupenda. Nilikuja kwako tu kwa ajili ya kujistiri.
Ni sawa.
Huenda hicho unachokifanya unahisi ni kitu ambacho ni sahihi kwa upande wako, lakini kwangu imekuwa ni maumivu. Ulioni hilo? Kwa ule msaada wote kwako uko wapi? Yote nilokufanyia leo hii yamekuwa bure. Sasa basi, naomba turudi nyumbani.
Mimi kwenda kwako siwezi tena, sahau. Mwanaume mzima unatiatia huruma hapa. Vipi babu? Kwani usiniache? Unang'ang'ania mapenzi ili iweje? Tafuta kazi za kufanya. Naona umekosa kazi.
Okay, sawa. Kama kukubembeleza, nimekubembeleza vya kutosha. Kama huwezi kunipenda kwa ridhaa yako, basi utanipenda kwa nguvu. Tutakuona upande wangu wa pili. Siko tayari kukupoteza. Sasa unachagua hili la kwenda na mimi ama kuzidi kusimama kwenye msimamo wako.
Lavani, na mimi maamuzi yangu ni yale yale. Fanya unavyofanya, nifanye chochote unachotaka, lakini siwezi kwenda na wewe. Mwambie huyu mtu wako atoke hapa.
Tulia wewe. Ondoke.
Jana nimefurahi kukutana na wewe hapa ukiwa mzima, maana nimepata taarifa zako ya kwamba kakaangu alikuumiza. Nipo hapa kwa niaba ya kumwombea msamaha. Msamehe sana kakaangu, najua anafanya vile ili kuniweka mdogo wake katika mazingira mazuri. Kwa msamehe kwa hilo.
Nisikilize mpumbavu, naomba hiyo mwanzo na mwisho hiyo kauli sihitaji tena kuisikia. Alafu kaka yako kajifanya anajua sana, yaani yeye ni mwanaume shupavu. Sasa mimi nataka nimuonyeshe kama mimi mwenyewe nina akili na nina nguvu. Na tena nilishakwambia kuwa sasa hivi sihitaji mahusiano na mtu yoyote nje ya mke wangu nilikuwepo naye. Mwanamke gani wewe ambaye hujui mtu kukukataa?
Lakini Jani, unajua kabisa mimi ninavyokupenda na siwezi kuwa mbali na wewe. Kwa usinifanyie hivyo.
Ah, unaongea kirahisi rahisi, si ndio? Kama ulimtuma kaka yako haje mimi kuniletea maloloso, sasa na mimi nakwambia mwambie kaka yako mimi nina uwezo wa kumfanyia kitu chochote kile na kitu cha ajabu ambacho yeye kwenye maisha hajawahi kufanyiwa.
Janu, usinifanyie hivyo. Moyo wangu bado unakuhitaji. Nakuomba.
Wewe ukiniona mimi yani sawasawa kama sadari na polisi. Kaa mbali na mimi.
Moyo wangu bado unakuhitaji. Sina chaguo lingine zaidi yako.
Naomba ukome kuushika mguu wangu. Mwenye mamlaka kuushika huu mguu ni mke wangu na sio kapuku kama wewe.
Chako, sidhani kama yote angekukuta haya kama endapo ungeweza kunikubalia ombi langu. Nisikize nikwambie, mimi ni mtu mmoja mbaya sana kama hujanijua, ila ni mwanaume fulani ambaye ni pisi sana kama tunaweza kwenda sawa.
Sifanyi haya kwa sababu kama nakuchukia, ila nafanya yote haya kwa sababu nakupenda. Siwezi kuruhusu kuona mwanaume anakutumia ingalikuwa mimi nipo. Haya yote ni wivu wa mapenzi. Kwa nini umenionyesha mapenzi yako afu umekuwa mbali na mimi? Shida yako ni nini? Kuniumiza au kunifanya zoba? Sasa basi, labda nikwambie kitu kimoja. Ukiwa kwenye mikono yangu, kulingana na ukiburi wako unaoendelea nao na jeuri, huwezi kupata kitu chochote kile, kuanzia maji ya kunywa wala chakula. Utakaa hapa mpaka pale ambapo utanikubalia mimi ombi langu. Na pia ukumbuke, naweza kukufanya kitu chochote kile kwa sababu upo ndani ya himaya yangu. Na kama mwanaume angekuwa nakupenda, mimi na mimi angeshakuja kukuokoa. Yuko wapi sasa? Mimi ndo kidume. Acha nitambe. Sasa nitakuonesha undava. Naona kidogo hali ya hewa inabadilika. Utakaa hapa usiku kucha, mchana kucha. Si tunaelewana? Mvua itakunyeshea, itakuishia mwilini, utakauka mpaka pale ambapo nikufundishe nini maana ya mapenzi. Huwezi tu kunifanya mimi boya mpumbavu mpumbavu tu. Unaona mimi popoma? Wewe, mimi nikipenda mwenzio nimependa. Sijawahi kuachika. Sijawahi kuumizwa na mapenzi kama unavyoniumiza wewe. Wewe ndio mwanamke wa kwanza. Chaku. Alafu leo unakubali kunyanyasika. Umekaa hapo unateseka. Nikutakie mapumziko mema. Nitakuja baada ya muda mfupi sana. I love you.
Kaka, mbona mbio mbio? Kuna tatizo lolote?
Hamna tatizo lolote. Unajua mwili wa mwanadamu unahitaji mazoezi, sio kula tu peke yake, hata kukimbia vile vile ni mazoezi. Ondoa hofu kuhusu hili.
Kaka, usiponiambia mimi utamwambia nani? Na mimi ndo mdogo wako. Hem, niambie nini kilichokusibu? Kwa sababu mimi sijakuzoea hivyo kabisa kakaangu. Kama umepigwa na wauni, ni bora tu useme.
Wewe, heshima ifuate mkondo wake. Alafu ukiwa unazungumza na mimi, jua kabisa uzungumzi na wifi yako, unazungumza na kaka yako. Nimekwambia hamna tatizo lolote. Kitu gani unachokihitaji kukijua?
Naomba upunguze jazba. Kama nimekosea kukwambia, basi nisamee, mdomo koma.
Sawa. Wifi yako yuko wapi?
Kwani si mkeo? Mimi ndo napaswa nikuulize wewe, sio wewe uniulize mimi. Wewe ndo unajua masuala ya mke wako.
Ah. Kimdomo iko kitakuponza. Sasa sikiliza. Hakija mtu wote hapa kuniulizia, mwambie sipo. Mimi niko ndani. Sasa ole wako. Haje mtu hapa useme mimi niko ndani. Utanielewa vizuri.
Maya, una shida gani? Mbona hai hai?
Yaani wewe acha tu rafiki yangu. Huko nilipotoka sio wema kabisa. Yaani ipo hivi, kakangu anataka kunipiga.
Sasa Kakako anataka kukupiga. Umekosea nini? Na umefanya nini?
Nilikutana na Janu. Na huyo mtu hataki kabisa kumsikia. Na hata nikionana naye, yani anachukia balaa. Hapo kwenyewe alinifungia ndani na aliniambia nisitoke. Mimi tu na kelele changu nikatoka nikaenda kuonana na Janu. Kwa bahati mbaya akatukuta.
Mbona Maya wewe lakini usikii? Kila siku unapenda kumkwaza kakaako. Kwa nini unapenda ugomvi? Nishakwambia Janu ni mtu mzima, lakini uelewi. Kila siku unakaa unamlilia, unamfuata mtu mwenyewe ana mke tayari kashaoa, lakini kila siku unakuwa unamlilia lilia. Na kama hutobadilika ndugu yangu, nakusihi tu kakaako atakuvunja miguu. Si unamjua lakini kakaako juzi tu katoka jela.
Yaani wewe na hujui tu maana ya mapenzi. Lakini ungekuwa unajua usingeongea maneno hayo. Sasa basi, mimi naomba tu unisaidie twende nyumbani kwenu. Mimi siwezi kurudi nyumbani kwa sababu kakaangu namjua. Nikirudi tu atanifanyia kitu kibaya. Naomba tu twende.
Haya, twende.
Chaku, naomba unisamehe sana kwa kile ambacho nimekufanyia hapa. Naamini hata kwa kweli nimekuumiza sana, lakini nilishindwa kuvumilia. Lakini ningependa kusema kwamba haya yote wewe ndo unazidi kuyasababisha. Hem, jaribu kunionea huruma na mimi pia. Jaribu kutetea hata hisia zangu hata kidogo. Kwa nini unanifanya mtumwa wa mapenzi, Chaku? Kosa langu mimi ni kukupenda wewe au kuna kosa jingine zaidi ya hilo?
Hivi wewe unajielewa kweli? Nikwambie mara ngapi sikupendi Lavani? Sawa, umeshapata unachokitaka. Niache niende nyumbani. Niache nirudi kwa mume wangu. Sikupendi, sijawahi kukupenda na sitaka nikupende. Labda tu nikuhakikishie. Hata kama unataka kuniua niue, lakini mimi msimamo wangu uko pale pale.
Kwa nini unazidi kuwa mgumu sana wa kunielewa? Kwa nini unapenda nizidi kutumia nguvu? Tambua wewe ni wa kwangu. Nimefanya mangapi kwako? Nimefanya mazuri na mabaya vile vile. Kwa sababu mimi ni binadamu ambaye sijatimia. Na laiti kama ningejua, sidhani kama ningeweza kukabidhi moyo wangu pale awali.
Sikupendi, sikupendi, sikupendi. Kwani unielewi?
Inatosha! Wewe unanichukulia mimi chizi? Au unaona mimi kama mimi sijielewi? Sasa labda nikupe taarifa. Wewe mwanaume ambaye wewe unamlingia na kuona kwamba ndo mwanaume hodari sana kwenye maisha yako, nishamtuma kijana wangu na tayari ameshaenda kufuatilia.
Unasemaje Lavani? Yaani umeona kuniteka mimi haitoshi, umemwingilia mpaka mume wangu. Sasa katika sehemu umenigusa pabaya ni kwa Janu. Naomba mwachie Janu. Kama ni mimi bora unichukue uniue, lakini mwachie kaka wa watu, hana makosa. Mwache. Ukijaribu kumuumiza, ukijaribu kumfanya chochote akaumia, hutaka uamini macho yako.
Sasa basi, utakaa hapa, utafanya kile ambacho mimi ninachokihitaji. Utakuwa chombo yangu kila wakati, kwa sababu mikononi mwangu nitakutumia vile ambavyo nitavyotaka, na hakuna mbwa yoyote yule ambaye anaweza kusubutu kuniingilia katika mipango yangu. Chaku, umejichanganya.
Umeingia choo cha kike. Huu ni upendo. Si unaelewa? Oya, oya, mimi nimependa mwanangu. Si umeelewa? Boya wewe, mpumbavu mmoja wewe. Sasa ngoja nikamuoneshe chizi wewe.
Lavani, ukisubutu kumuumiza mume wangu, nitakuua. Nitakuua mbwa wewe.
Ona. Ni muda mrefu hatujaonana, sijui ulikuwa umejificha wapi. Na jinsi ulivyo kila siku unakuwa mzuri tangu ukiwa mdogo mpaka sasa hivi uzuri uko pale pale yani.
Kaka, kiukweli nilitoka kidogo, nilisafiri nienda kwenye mambo yangu ya kazi. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, nipo tu nyumbani.
Ah, na sasa unanihitaji mimi kaka tena. Eh? Na unajua toka muda mimi nakupenda wewe. Moyo wangu nimeuweka tu, yani upendo wako nimeuficha ndani ya moyo tangu umeondoka mpaka sasa hivi nakufikiriaga wewe. Unanipa mawazo. Leo hii tena unaniita kaka inakuwaje?
Amna bwana, wewe utabaki kuwa kakaangu. Sidhani kama kuna mambo yatabadilika. Kumbuka wewe ni mtu mzima, mimi ni mdogo wako kama alivyo Maya. Tuachane na hayo. Lakini nilipata taarifa kuwa umepata matatizo, ulifungwa. Vipi? Shida ilikuwa nini mpaka ukapelekea kupata matatizo kama hayo?
Kuhusu matatizo na hayo sio masuala ya kuongelea hapa, ni ya kuongelea baadaye, maana nilikotoka huko yote uliyasababisha wewe. Kama ungekuwa umenikubalia siku zote, mimi nadhani asingetokea.
Kaka bwana, mi kwa sasa hivi ni uongo kuwa na wewe, sababu mi nina mwanaume wangu anayenihudumia kila kitu. Kwao siwezi kuwa na wewe, sikupendi kiukweli.
Mbona unataka kunikatili tena moyo wangu? Unajua kiasi gani hapo kupenda, alafu leo hii unataka kuondoka kirahisi rahisi, na ndio mara kwanza tumeonana tena tangu kipindi kile. Jaribu kusikiliza moyo wangu basi, usicheze na hisia zangu na nakupenda. Sijaona mwanamke mwingine wa kumpenda zaidi yako. Niliutunza upendo wako tangu kipindi kile mpaka sasa. Jaribu kunielewa, usinifanyie mimi hivyo jamani, eh? Niko chini ya miguu yako. Na unajua mwanaume ni vigumu sana kulia mbele ya mwanamke, lakini mimi tizama ninavyolia. Yote hii yote ni hisia juu yako. Naomba unisamehe na tuwe pamoja tu. Nikubalie upendo wangu kwako. Jaribu kunionea huruma. Chozi ile halitoki bure. Huu wote ni upendo kwangu kwako. Niambie lolote, mimi niko tayari. Ili mradi tu uelewe upendo wangu uko wapi kwako.
Sikia nikwambie kaka, nimekuambia mimi sikuhitaji, sikupendi, nina mtu wangu, naomba unielewe. Mbona uelewi wewe?
Kaka, hadi wewe kweli makubwa. Kila siku unanipigia kelele nisijihusishe na mapenzi. Imekuwaje wewe leo hapa unalialia tena mbele ya mwanamke? Na hebu jaribu kumuelewa kakaangu jamani.
Maya mdogo wangu, kama mtoto tu kaliniingilia kwenye macho, unajua macho yakawa yanatoa machozi. Una vidude vile vya findo findo tunavijua vile. Wewe twende tu nyumbani, hamna shida. Tuondoke.
Vipi Laki, upo? Maana ni siku nyingi, mimi nilijua usharudi chuo.
Mimi nipo. Sema tu mazingira nyumbani kidogo hajakaa sawa. Na mguuni nilikuwa nakuja kwenu.
Oh, basi hakuna kitu kilichoharibika. Tuwezi tukaongozana tukarudi wote nyumbani.
Hata usijali, kwa sababu tumekutana hapa, tunaweza tu tukaongea hapa hapa.
Ah, sawa. Niambie.
Ipo hivi Loi. Jana nilimkuta Lavani kwenye mazingira ambayo ni tatanishi, na kwa kumwangalia niligundua kabisa hayuko sawa. Kwa hiyo hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwenu ili nipate nafasi ya kuongea naye.
Hata hapa nyewe nilipotoka hapa nimetoka kumtafuta yeye. Tangu jana asubuhi hajarudi nyumbani. Nimelala mwenyewe, nimeamka mwenyewe. Tangu asubuhi mwenyewe sijala mpaka sasa. Yaani kila ninapopita naambiwa hajafika. Yaani hata sielewi. Naumia akili mwenzako. Sijui nitampata wapi kaka yangu.
Da, pole sana rafiki yangu. Ila Lavani ni mtu mzima. Najua atakapokuwa sawa lazima atarudi nyumbani.
Sawa, ila basi kama hata ukimuona huko, mwambie namtafuta.
Mimi acha nirudi nyumbani, lakini ukimkuta Lavani nyumbani mwambie Laki ana shida na wewe. Haya, bye.
Maya, mbona tumetoka huko tunatembea vizuri, umefika hapo umesimama. Au unataka kurudi kwa mpumbavu mwenzio?
Hapana kakaangu, sio kama nimesimama hapa nahitaji kurudi kwa Janu. Kusema kweli leo umenishangaza sana, sikutegemea wewe kupiga magoti na kulia mbele ya mwanamke. Kweli ajabu.
Kwa hiyo wewe kunisimamisha hapa kwa ajili ya kuniuliza ujinga kama huo? Au mambo yameshapita huko tulikotoka, mbona unataka kuyarudia tena hapa? Na kingine, unajua kabisa mimi ndo wa kwanza kuliona jua na mapenzi nayajua mimi. Kwa hiyo upumbavu wako mbona unazungumzia hapa kuhusu hayo maujinga? Sitaki kuyasikia na kucheka cheka kwako kutasababisha unione kama mimi mbaya. Haya yameshapita, tuenda nyumbani tu.
Sawa, lakini sikutegemea. Wewe kila siku ulikuwa unanigombeza kuhusu mapenzi, lakini nashangaa kwa upande wako leo imekuwa kama surprise kwa upande wangu. Ulikuwa unanikemea kila siku, unanikataza mimi nisilie kwa ajili ya Janu, lakini nakushangaa leo umelia kwa ajili ya rafiki yangu. Kuna nini kinaendelea?
Sawa, kulia nimelia, kupiga magoti nimepiga, lakini ndo nampenda, moyo wangu umeshakufa kwake. Sasa sikia mdogo wangu, nikupange sawa. Mimi najua ni professional kwenye hizi kazi. Mimi naomba ukaongee naye shoga yako, mpange vizuri kwa sikia mimi nampenda.
Wewe tena. Ila saa nimekuelewa. Lakini na mimi na jambo langu. Kama unataka niende nikaongee na wewe itabidi uende ukaongee na Janu.
Nikaongee na nani?
Ndiyo Janu.
Kaka, umefikia wapi swala la wifi? Kwa sababu hapa nilikuwa narudi nyumbani tujadili tunafanyaje.
Sawa. Mimi mwenyewe akili yangu inawaza hilo hilo jambo.
Oh, basi sawa. Lakini mimi kidogo na mashaka. Nahisi kuna jambo halijakaa sawa. Unajua huko nilipotoka nimekutana na mdogo wake Lavani. Ananiambia kakake haonekani tangu jana. Alafu wifi naye tangu jana haonekani. Nakumbuka mna mabifu yenu. Sasa basi, mimi na wasiwasi wifi atakuwa nyumbani kwa Lavani kwa sababu ana mahusiano. Na kama yupo nyumbani kwa Lavani, basi wapo guest.
Hapana. Kwa Lavani mimi akili yangu hainitumi kabisa. Mimi nahisi huyu msukuma huyu kuna kitu mimi anachonitafuta. Nahisi amekaa yeye na mdogo wake kuanza kujadili maisha yangu mimi. Nahisi kabisa kuna kitu anachokihitaji, na sio kingine, anahitaji kuvunjisha mahusiano ya kwangu mimi na mwanamke wangu. Hivi kitu gani anachokitaka kutoka kwangu huyu? Sasa basi, huyu msukuma atanieleza vizuri. Siku ile kaona mimi kama nimemshindwa vile, hakujua kama mimi nilikuwa nategemea kitu gani. Sasa leo naenda kumuonyesha na ajue kabisa roho yangu mimi iko vipi, kwa sababu ananiletea utoto huu.
Kaka, wahenga wanasema hasira hasara. Kama unataka jambo lako kwa makini, basi fanya kistaarabu, wala sio pupa. Maana ukitumia pupa, hata kama unamlenga ndege, atapeperuka na kuondoka. Mimi yangu ndo hayo. Kama unaona yana msingi yashike, ila nakuomba usimguse Lavani endapo utajua anahusika.
Ah, naona sasa unanifundisha hekima. Sikiliza wewe nikwambie, bado mtoto mdogo sana wewe. Kuna vitu vingi inahitajika uvifikirie, lakini sio mambo hayo ya watu wazima. Nakwambia kila siku, hiyo tabia yako hiyo ya kuingilia vitu visivyokuhusu nitakupoteza. Unanijua mimi akili zangu. Na kuhusu Lavani, mimi sina mashaka naye. Ila hapa ngoja niende kwa huyu msukuma nimuonyeshe. Na wewe hapa usipende kuingilia vitu visivyokuhusu.
Yaani kama utamgusa Lavani utanijua mimi vizuri.
Unafuata nini hapa? Naomba usinifanyie kitu chochote kibaya. Niache niondoke zangu. Jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Mimi ni binadamu. Kwa nini mnanitesa?
Usijali. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukusaidia. Lavani ana mpango mbaya sana juu yako. Hivyo ndio maana mimi mpaka sasa niko hapa kwa sababu ya kukusaidia. Naomba tushirikiane na mimi.
Asante sana kakaangu. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa huo moyo wako. Kwani nataka kutoka hapa. Kumbe una moyo mzuri hivyo. Nitashukuru sana kama utafanya hivyo.
Sawa, kwa hilo nitakusaidia, ila kwa sharti moja tu.
Sema tu kakaangu. Mimi nitakupa chochote unachotaka, ili mradi tu nitoke hapa. Nimechoka kuteseka.
Naomba unipe hata kidogo tu ili nione raha inayoga napitia Lavani juu yako.
Mimi nilijua nataka tu kunisaidia. Kumbe naona nahitaji mapenzi. Hapana, naomba usinifanyie hivyo. Mimi nimechoka. Siwezi.
Okay, sawa. Mimi nitakuacha. Ila tambua Lavani huko aliko ameenda kutafuta genge la wauni na wote wanakuja kufanyia kitu cha ovyo. Kwa hamna shida, mimi naondoka.
Subiri kwanza, usiondoke. Mimi sawa, nimekubali, lakini iwe kidogo tu, maana siko sawa.
Basi sawa, naomba tufanye haraka haraka kabla hajafika Lavani, maana namjua yule ni mtu hatari sana.
Basi naomba unifungulie hizi kamba ili niwe huru, ili na wewe upate kuenjoy, kwa sababu nikiwa nimefungwa hivi sitaweza kuwa na amani.
Lavani, hivi unajua ni kiasi gani ninavyokupenda? Unajua ni kiasi gani ninavyoumia kwa ajili yako? Alafu kirahisi tu unakuja kutesa hisia zangu. Hivi Lavani, wewe ni mwanaume gani ambao upendeki? Huyo Chaku kakupa nini? Ana kipi kunishinda mimi? Mpaka unamwangalia yeye peke yake. Kwani mimi nimekosa nini? Alafu kwa nini Lavani hapa mtaani taarifa zako tu ndo zimejaa? Mambo yako machafu unaofanya. Tambua naumia sana Lavani kwa mambo yako machafu unaofanya hapa mtaani. Kwa nini lakini unafanya hivyo? Ni faida gani unaopata hapo?
Lucky, pole sana kwa unayoyapitia kwa sababu yangu, lakini ningependa kukuambia kitu kimoja. Haujawahi kukaa ndani ya moyo wangu hata siku moja. Nampenda sana Chaku, na labda tu nikwambie kitu, yoyote yule atajichanganya atakayekuwa karibu na Chaku basi atakuwa halali yangu. Sikiliza, hakuna kitu ambacho kinauma kama mapenzi. Hakuna donda ambalo ni gumu sana kupona kama mapenzi. Nitapambania penzi langu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hata niitwe mbaya, lakini mpaka nikamilishe ninachokitaka.
Sawa, najua sina thamani yoyote kwako. Mapenzi hayalazimishwi Lavani. Unampendaje mtu asiyekupenda? Nakubali haunitaki tena, hutaki kabisa hata kuniona. Hivi unajua Lavani, ingekuta mimi ni mtu mbaya, ingekuta sikupendi, ningesha kuripoti kwa polisi kwa kumteka kakaangu wa damu. Lakini nafanya hayo yote kwa sababu ya upendo wangu kwako, lakini hulioni hili wala ulitambui. Ndio kwanza unanipandishia sauti yako, si ndio? Sasa basi, una machaguo mawili ya kumrudisha kakaangu au kuendelea kuwa na mimi. Kama huwezi, nitakachokifanya usije ukaniuliza mara mbili.
Hata angekuwa baba yako mzazi ningeweza kumteka, Mkono wangu hujawahi kumwacha mtu salama. Sifanyi hivi kwa sababu ya pesa au simteki mtu kwa sababu eti kwamba namchukia. Mimi sio mbaya kwa watu, ila watu ndo wabaya kwangu. Wanashindwa kuelewa hisia zangu, wanakatili moyo wangu. Laiti ungekuwa ni wewe, ungefanya nini? Nilishamwahidi kaka yako kitu kimoja, kama ataendelea kuwa na Chaku, basi nitamfanya kitu kibaya ambacho hajawahi kufanyiwa toka dunia iumbwe. Na sasa naanza kutimiza kitu kimoja kabla ya chengine. Nishaanza naye. Unajua kinachofuata ni nani? Na ndege hawa, Chaku na kaka yako. Sasa basi, naomba ukae mbali na maisha yangu.
Kweli umechanganyikiwa. Siku hizi umekuwa kichaa kabisa.
Lucky, nafanya kwa sababu ya mapenzi. Moyo wangu unaumia, moyo wangu una maumivu makubwa. Hii yote alosababisha ni kaka yako. Sasa kama walinichezea drama yeye pamoja na Chaku, nitateketeza mmoja baada ya mwingine. Niko tayari kufa, niko tayari kupambana na kitu chochote kile, lakini siko tayari kuacha penzi langu lipotee.
Sasa si unipendi wala unitaki, karibu kwenye msiba wangu, na kama sio msiba wangu nitakupeleka mimi peke yangu kituo cha polisi ukatoe mashtaka.
Sikiza nikwambie, we bado binti mdogo sana, hata ubobo wa shingo hujakutoka. Kaa mbali na mimi.
Haina haja ya kuniogopa. Sisi sote binadamu tumeumbwa kusaidiana, hivyo lazima nikusaidie. Sijaja hapa kama adui, ila nimekuja hapa kama mtu safi. Na kuhusu Lavani, hiyo kazi niachie mimi, tajua nalisolve vipi.
Nashukuru sana kakaangu, lakini pia naomba unisamehe kwa kile kilichotokea. Nilifanya vile kwa ajili ya kujiokoa. Najua nitakuwa nimekuumiza, ila haikuwa makusudi. Niliogopa sana, ndio maana nilikufanyia vile.
Usijali kwa hilo. Pia hata mimi naomba unisamehe kwa sababu nilipitiwa tu. Hii zote ni tamaa, na sijui hata nikwambia nini ili uweze kunielewa. Ndio maana niko hapa kwa sababu ya kukusaidia. Naomba tusahau yote yaliyotokea nyuma. Naomba unisamehe sana.
Sawa, nimekuelewa, lakini naomba usihatarishe maisha yako. Lavani ni mtu mbaya, akijua kwamba umenisaidia anaweza akakuua. Naomba iwe siri yako.
Lakini cha kukusii, kuwa makini sana na Lavani. Amekukosa awamu hii, ila anaweza akakufanyia kitu kibaya awamu nyingine. Hivyo jaribu kuepukana naye, anaweza kukupoteza kama alivyompoteza mume wako. Hilo ndo la kukusii tu dadangu.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba mmemuua mume wangu? Sasa mimi nina haja gani ya kuishi kama mtu ambaye ninampenda mmeshamuua? Kwa nini unanisaidia sasa? Ha? Si bora mngeniua na mimi? Yule ndo kiungo muhimu sana kwangu. Bila yeye mimi siwezi kuishi. Na kuhusu yule Lavani, mimi sijawahi kumpenda na simpendi kabisa. Na sijui kwa nini ananiforce mimi nimpende. Yaani sijawahi kumuona mwanaume wa aina yake kabisa.
Kwa hilo sina jibu lake, ila cha kukusii kwa sasa ondoka.
Kwa hiyo umeniruhusu niondoke?
Tutakutana awamu nyingine.
Ni muda mrefu sana umepita, Toka mara mwisho tumeachana darasa la saba. Aisee, nilikuwa nimekumisi sana. Na mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda.
Asante sana Sabai. Mimi mwenyewe nilikuwa na hamu sana ya kukuona. Miaka 2 sasa hivi hatuonani. Kwa hiyo nilipofika tu hapa nikataka kuja kuonana na wewe. Nisingependa kukaa bila kukuona baby.
Na unajua ulini surprise sana. Unajua nimetoka zangu nafunga kama mlango, nashangaa na kuona nyuma. Yaani moyo wangu ulipiga pa. Na unajua nilikuwa nimemiss nini kwako? Nilikuwa nimemiss vishavu vyako.
Bei umeanza.
Kweli? Unajua sometimes nikikaga hivi nikikukumbuka, nilikuwa nakuangalia tu kwenye picha.
Ah. Sawa. Kwa vipi sasa? Mwenzio umekumisi eti. Nimemiss tamu yangu.
Mimi nilikuwa nataka kusikia tu kutoka kwako, na kwa kuwa umesema umenimisi, basi nakuahidi yani leo kuanzia muda huu tunavyoingia, tunakuja kutoka kesho muda kama huu. Au unasemaje? Tena upige simu nyumbani kabisa, uambie kwamba leo haurudi. Sitaki zile habari zako tunafika mule tena unaanza sijui shangazi, bibi, sijui na nini, no. Leo hamna vitu kama hivyo.
Usijali baby, kwa wewe tena siwezi kukupinga. Nimekumisi sana.
Yaani leo ukisikia mpaka majogondo leo.
Sasa baby, kwani hujui nini? Mimi mwenyewe kwa nimekumisi. Kwa hapa cha kufanya, twende nyumbani.
Sawa, mimi naona kama tunapoteza muda tu hapa. Hivyo tuondoke.
Hata mimi naona muda unaenda. Twende zetu.
Okay, tuondoke.
Mimi siwezi kukupinga. Nakupenda sana.
Roy na Ryan, huu mguu nilikuwa kuja nyumbani kwenu. Kuna habari mbaya mbaya inamhusu kaka yenu.
Habari mbaya tena kuhusu kaka yetu, na tuna siku 2 hatujamuona nyumbani. Roy, unamuelewa huyu? Hebu tueleweshe tukuelewe, maana unatuweka njia panda.
Najua ni watoto wadogo, hamwezi mkanielewa. Wahenga walisema asiyosikia la mkuu kuvunjika guu. Kwa hiyo ipo hivi, tunapaswa kufanya kitu, tumsaidieni kaka yenu kabla hajamkuta tatizo baya.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Kaka yetu amepatwa na jambo gani? Sikiliza nikwambie dada, kama unavyofahamu yule ndio tegemezi la maisha yetu. Hatuna ndugu mwingine zaidi ya yule kaka unayemuona. Kwa hiyo unavyotuambia hivyo unazidi kutupa wasiwasi. Bora utuweke wazi tupate kukuelewa.
Kaka yenu hapa mtaani ana habari mbaya mbaya mbaya. Hapa mnavyoniona mguu wangu nimetoka kwa Chaku. Yaani kaka yenu amekamatwa, amemuua mume wa Chaku.
Bila shaka wewe ndio uliokuwa unazungumziwa na Naa. Wewe ndio unampa kiburi, si ndio? Hivi unadhani mimi naumia kiasi gani ndani ya moyo wangu? Unajua ni kiasi gani nampenda Naa? Alafu leo kirahisi tu unakuja unamchukua. Ipo hivi, nachokihitaji kwako, achana na ule demu. La sivyo, haki ya mama nachokuja kukufanya wewe.
Umenisimamisha hapa, umeongea vitu vingi sana. Lakini mpaka sasa hivi mimi sijakuelewa bado. Nakuwa unazunguka zunguka tu yani. Mtoto wa kiume unatakiwa uende straight. Shida ni nini?
Achana na demu wangu. Kitu ambacho uelewi ni kitu gani? Hivyo unajua ni machungu kiasi gani unayoyapitia kuhusu yeye? Eh? Yaani jinsi ninavyokuona yani sijui nikufanyeje. Yani na maasila na wewe. Siku zote nalia kwa sababu yake haujui. Inafikia hatua mimi sielewani hata na mdogo wangu. Sababu ya Naa tu. Ni uchungu gani unaopitia kwake?
Alafu kumbe wewe ndio unayempa kiburi. Eti amepata mwanaume, mwanaume ndo wewe.
Sasa hapo usichokielewa ni nini? Alafu yule si demu wako wewe, kwa nini usingeenda kuongea naye yeye? Unakuja hapo unanifuata mimi mwanaume mwenzio, tunakuja tunaongea. Wewe ukiona mpaka amekukataa ananifuata mimi, basi ujue kuna vitu ambavyo anavikosa kwako. Au nyinyi ndio wale wanaume wa daa, mnakula kula chips tuna broiler. Alafu mkifika kitandani hamna kitu. Ndio maana madem zenu wanakuja wanatufuata sisi. Eh?
Mwanaume wa daa, hivi wewe mwanaume wa daa ukimwona unamjua wewe? Nyinyi mnaojikuta mashombe shombe nyinyi. Tunakalamikia sisi alafu mnakula nyinyi. Hivi nyinyi kweli? Ng'ombe anenepeshwa kwa huku alafu anaenda kung'onga maziwa kwa mwingine. Kweli inawezekana hiyo?
Alafu wewe unawapi msukuma na mapenzi? Msukuma wenzake ng'ombe. Tafuta zako mtaji, nunua zako ng'ombe, ingia polini, nenda kaswage huko. Hivyo ndio vitu ambavyo nyinyi mnaviweza.
Acha madharau wewe. Wewe mwenyewe mtoto wa mama tu alafu unaanza kuleta mangetembo ya nini? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi leo naongea kwa mara ya mwisho. Endapo nikikuja kukukuta tena na huyo demu wangu, walai mimi nakufanya kitu kibaya wewe.
Mimi sijawahi kutishwa katika maisha yangu hata siku moja. Mimi mwenyewe najiweza. Wewe cha msingi, kaongea na demu wako bwana. Mimi sipendi usumbufu ujue. Sitaki kabisa unitishie maisha. Sawa? Mimi nadhani hapo tumeelewana brother.
Maumivu unayoyapitia kama ingekuwa ni wewe, ungenionea huruma kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzio. Kwani wanawake wengine hujaona mpaka uje ung'ang'anie demu wangu? Eh? Ila tambua tu kitu kimoja. Mimi naongea hivi nimeongea kawaida. Mara ya pili nikija kukutana naye wewe, utaona upande wangu wa pili. Asante.
Nenda kacheze chura mshamba. Mademu mnashindwa kuwahudumia vizuri kitandani, dakika mwisho mnaachwa.
Wifi, afadhali hata tulipokutana hapa. Nimepata taarifa kuwa kakako ametekwa. Hata mimi pia nilitekwa. Na nimepambana, nimejinasua ili niwahi nije nione tunafanyaje. Vipi, kwani amesharudi nyumbani?
Hivi wewe, mbona unapenda kusababisha matatizo kwenye familia za watu? Kwani unapenda kuwa mkosi kwa watu? Eti anaendeleaje? Hujionee hata aibu kwa maswali ya ajabu unaoniuliza. Hivi unajua sababu ya kakaangu kutekwa ni wewe? Sasa sikia nikwambie, sikuhitaji kukuona pale nyumbani. Kwa sababu nikiangalia sura yako nasikia kichefuchefu. Sitaki kabisa kutia kwenye macho yangu kwa sababu unaendelea kunitia hasira.
Kwa nini unasema hivyo wifi? Mimi siwezi kuwa chanzo cha kakako kutekwa kwa sababu hata mimi pia nilitekwa. Alafu kumbuka, wewe yule ni kakako na mimi ni mume wangu. Nawezaje kumteka mume wangu? Ha? Angalikuwa na mimi nimefungiwa. Eh? Kwani mimi niko mara mbili? Nampenda sana Janu, siwezi nikamfanyia kitu kama hiko. Na unalijua hilo. Hata hivyo, niko hapa kwa ajili ya kulipambania hili jambo ili kakako aweze kurudi. Kama vipi twende polisi tukashtaki ili Lavani akamatwe na kakako tumpate.
Kama ungekuwa na lengo la kumsaidia tusingefikia huku. Sikia nikwambie, mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kukushtaki, kwa sababu ya kakaangu kutekwa ni wewe na sio mwingine, na nitakupoteza kama ulivyompoteza kakaangu.
Hivi kwa nini upendi kunielewa wewe? Unapenda kila muda tu tunagombana, si ndio? Mimi nimekuja hapa ili tukae tujue tunafanyaje. Twende polisi ili Lavani akamatwe. Unaniambia mimi ndo nimehusika. Hivi mimi naweza nikamteka mume wangu? Ha? Asa sikia, kama huwezi kunipa ushirikiano, basi mimi nitaenda nitapambana mwenyewe, nitajua nampataje mume wangu na yule Lavani atakamatwa. Maana hapa tutaongea mpaka kesho. Wewe huwezi kunielewa na kujua. Sasa sijui una visasi gani na mimi. Kwenye matatizo tunatakiwa tushirikiane. Sio tuendelee kugombana.
Kama ndo hivyo, hakikisha unafanya hivyo. Maana usipofanya hivyo huku nyumbani hautakanyaga. Mbwa wewe.
Shoga yangu, una habari gani hapa mtaani? Au una skendo gani ambazo uzipata?
Bado sijakuelewa unazungumzia nini na unamaanisha kitu gani? Maana sina habari zozote zile zinazohusiana na huu mtaa. Si unajua muda wote nipo ndani. Kakangu amenizuia siku hizi kutoka.
Acha kujichomoa bekti na wewe. Kwenda kuniambia hujui chochote? Yaani bwana wake Chaku amefariki. Kauliwa kwa ajili ya mapenzi na nani na Lavani.
Bwanake Chaku?
Yaani hapo unavyoona mji wote shoga yangu wanajua hizo habari. Zimetapakaa na kushangaa wewe ambayo hujui ulikuwa wapi au ulienda wapi? Eh?
Hebu acha masiala. Unajua unaongea taarifa nzito eh? Usiniweke pressure juu. Tafadhali ongea vitu serious.
Yaani mimi na wewe tena tumeanza utani. Wapi na wapi? Yaani hicho kitu ambacho nakwambia quality. Yaani quality kabisa. Lavani kamuua bwanake nani? Chaku. Ndio maana mwenzako mapenzi yako nimeyapitia kushoto. Yaani natema mate chini yako, mapenzi siyataki.
Unajua yule mwanao mimi nampenda. Kwa usinipe taarifa mbaya kuhusu yeye.
Haki ya Mungu usinichekeshe udugu. Yaani hiki kitu kipo serious. Yaani hapa nimekuja serious.
Kwa hiyo kumbe unamaanisha serious kweli kabisa. Kwa nini? Kwa nini ameondoka ameniacha? Ingali bado nampenda.
Alafu shoga yangu usinichekeshe. Hadi wewe ulikuwa unampenda? Mbona mapenzi duara? Hatari. Aya, usitaki kuniambia naye mjane. Umefiwa udugu? Pole. Kwa hapo usitaki kuniambia unaenda kukaeda. Makubwa. Ndio maana mapenzi mzenu wako.